Jamani,
Mama, sare si tumeshakata bado nini?
michango.
Kuhusu swala la michango mama nishatoa. Sijui mwenzangu huyo shoga kidawa, lakini miaka muda nishatoa hela yangu.
Mama na wewe.
Haya na wewe.
Kwani wewe ukitoa michango si ndio tumetoa sisi wote?
Hapana wanangu, mshakuwa watu wazima. Eh? Hivyo kila siku mwege mnafanyiwa na mama, kila siku mwege mnafanyiwa na mama, kwa utoto gani mlokuwa nao?
Umwambie vijola mapema, lakini sio mchango mgomo huyo mama.
Natoa jamani. Mmenikali yako oni.
Ndio nishakwambia sasa.
Utoe. Kila siku ujifanya mtoto mdogo, utakuwa lini?
Natoa.
Maneno ya uzushi kamwe usipagawe, usije nifanya mimi nikaenda farawe.
Sasa hizi jamani.
Salama baba, vipi hali?
Salama, shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante.
Karibu sana baba.
Asante sana.
Mpendi yule.
Wewe unaona unampenda. Kutwa mibegi, kutwa sijui au nini.
Wanangu mna tabia mbaya.
Lipo lipo tu.
Wanangu mna tabia mbaya
Nyie
Sasa yule
nyie.
wala mwenzenu.
mzuri mama yule.
Kama mkimbizi, kutwa mizigo, kutwa mizigo
Ha.
Kaka ana sura chafu yule.
mgongoni, kichupi mgongoni. Anaja chooni.
Mlivyokuwa na tabia mbaya. Kwa hiyo ndio kinachoweka barazani hapa kuwasema watu.
Sasa mama yule mzuri au unamtetea tetea ana uzuri gani yule?
Asiye na uzuri kwa nini? Vijana wa watu.
Fanya nikuulize swali mama. Ndo ninakuletea. Mama mkweo huyo.
Ndio ninamkubali.
Unampokea?
Ninamkubali si nani? Si mmeniletea mwenyewe mko wangu, mimi nifanyeje?
Ah, wewe nakuletea shemeji yako huyo.
Shemeji gani? Shemeji haeleweki.
Oya, vipi tena mbona hiyo?
Samahani kaka.
Sharibu simu na samahani, mnakimbizwa na nini?
Yaani bi mkubwa leo sikusalimii kwa kweli. Yaani kumbe unanidanganya wanao nenda msibani alafu wanao unawaficha ndani. Ni aya njoo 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 mwenyewe. Njoo.
Niliwaficha wakati kila siku nakwambia hawapo. Kama hawapo ndani mimi nifanyeje?
Hawapo vipi? Hao wanakimbia kina nani sasa? Kwa maana hiyo kila siku mnafanya kazi ya kukimbia, si ndio?
Sasa si leo amekuona. Leo amekuona ndio maana nakimbia.
Sasa mimi hapa leo sielewi, nataka hela yangu. Yaani miezi 10 katika 12,000 mmenipa 2,000. Hiyo sio kweli, nipeni hela yangu. Haya. Njoo we Saida njoo, nipe hela yangu. Nataka hela, sio unaniangalia, mimi nataka hela.
Kesho ukipita tu hapa tu hela unaikuta.
Labda mimi nikwambie tu kesho mbali naweza nikafa mimi, naweza ukafa wewe. Nipe hela yangu mimi niondoke.
Sasa Muha, kama hatuna tukupe nini ya? Yako ndugu yangu, mbona tunadhalilishana hivyo?
Utanipa nini? Nipe hela.
Basi Muha kuwa muelewa ndugu yangu, nitakulipa.
Hakuna cha kuelewa. We binadamu miezi 12 unipi hela nikuelewe.
Mambo magumu Muha, hali yenyewe angalia ilivyobana, nitakulipa hela yako.
Saida shilingi 12,000 umenipa 2,000 alafu kweli ni kweli.
Muha nitakulipa, mwenzako na majanga hatari.
Ndio maana kweli mimi si kama kijana wako mama.
Najua sana mwanangu.
Sasa mimi natafuta riziki na mimi wanao wananifanyia unaona haki kabisa. Miezi 10 mtu katoa shilingi 2,000, huyu mwanao katoa buku huyu mdogo. Sasa mimi nakuelewa.
Mimi kila siku nasema nao lakini kila akija hapa wenyewe anaondoka.
Nipeni hela yangu bwana. Mimi sio hakuna cha kuelewa. Yaani mama acheni ubabaifu bwana.
Nifanyeje sasa?
Mbona mnakuwa babaifu wa Swahili lakini si mnapendeza wenyewe lakini vipi rafiki yangu nipeni hela yangu bwana.
Jamani, fanyeni mpango mumpe mwenzenu hela yake.
Nipe hela yangu.
Jamani, nini tena?
Yaani bora umekuja hata bulaza. Njoo sogea hapa karibu. Maana ni watu wazima nafanya mambo ya kitoto. Mambo ya kufanya mtoto mdogo nafanya mtu mzima. 10,000 nadai. Kanilipa 2,000 rafiki yangu. Sasa wewe fikiria mimi nakaa miezi 10 ni ndani ya 2,000 nakula nini? Fikiria mimi naishi mjini hapa nalipa kodi. Nilikuwa nakaa na bulaza yangu kweli na najua lakini kanikimbia naishi peke yangu.
Sawa blaza, unawadai lakini sasa ndo kudhalilishana mbele za watu kama hivi kweli?
Yaani bulaza wewe hujui mimi napitia machungu kiasi gani? Hii mwezi wa 10 nakuja ujue bulaza siwakute hawa kama amesafiri. Mama ananiambia nenda msibani sijui kama amefiwa kweli lakini mimi sielewi. Nadai hela yangu. Sasa nisinizalishe vipi? Wewe umenizalisha pa kutosha.
Kiasi gani kwani?
Mimi sijui bwana mahesabu yake lakini huyu hapa na huyu mkubwa namdai shilingi 8,000, huyu mdogo huyu Sofi namdai 9,000.
9,000.
Eh.
Basi chukua hii hapa 10,000 wewe, fidia fidia kwa. Sawa, jazilizia hapo.
Basi bulaza mimi niseme nikushukuru ila dada zangu nakwambieni. Mna kama hamna kazi za kufanya mjini sio mnakopa vitu vya watu.
Usijali, sawa.
Na achaje kujali?
Hawa hapo. Imebaki bei gani kwani hapo?
Ah, hiyo ndio 10,000 umesema.
10,000 hiyo wewe katia kwa wote hao. Si umesema imebaki 8,000 wanadaiwa?
Sasa mimi najaza huku 7,000 sijui ndio hiyo 7,000.
Sawa, sasa wewe kata yote hiyo 10,000 wewe na hiyo 2,000 kanywe soda.
Sawa, mimi msara kunywa soda mimi sio kazi yangu, mimi kazi yangu ni
Sawa, wewe jazilizia hapo.
sawa, lakini kwamba wewe Sofi itabidi hela yangu mimi nikija niikute kwa mama yako. Sasa bi mkubwa mimi nirudi kwako. Msione msamaria mwema kapita kawalipia na msitegemee kukopa mkategemea watu walipita kama hivyo walipie. Nawaambia kabisa hivyo. Nimemaiti tena nimechukia kweli kweli.
Basi kaka, basi.
Subiri nikwambie.
Kwa heshima yako tusije nikapanika huko.
Shika na hii, mimi sitaki makelele eh.
Mpaka msemo yani leta nachukua, kwani sichukui?
Shika, makelele sitaki.
Nachukua ndio, kwani si hela yangu
Chukua.
Si
haki yangu.
Na marufuku kuja kukopesha nyumba hii.
ushalipa uende.
Kelele bana na wewe naongea na wewe bwana.
Herusi uende.
Wewe mbona hujanilipa siku?
Na nyinyi wadada wazuri, dawa deni kulipa sio kukimbia.
Si ushatusaidia kulipa.
Ah, ndio maana mnakuja kutuanalilia za watu.
Sasa basi. Blaza, asante sana. Mimi nashukuru blaza.
Haya mama, kwa heshima yako tu, la sivyo.
Mimi naondoka. Mimi sina
Haya baba, asante.
Kazi ya umbea tu ovyo.
Umbea kitu gani bwana, kwani na akili na nyinyi
Kuwa na yeye
Ah,
ovyo.
Peshe.
kwendaga bwana, nyingi kuipata majaliwa.
Sasa na bahati najua.